Na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, alikuwa amemtaka gavana wa Mutahi Kagwe kujiuzulu kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana kufuatia kejeli yake kuhusu kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Wanga alisema kwamba matamshi hayo yanakejeli juhudi za hayati Odinga haswa katika kupigania katiba inayotoa uhuru wa kujieleza na hata kuunda serikali ya ugatuzi. Kauli hiyo iliungwa mkono na wabunge Jared Okello na Anthony Oluoch ambao walimsuta Kahiga kwa kurejelea siasa za kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from this position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. That the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua.
We have been out of government since time immemorial, but we've always been here. The only government that has given us full recognition is this of President William Samoei Ruto. And as my chair has ably said, the line has been drawn.
Thank you, my friends, in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor, he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua.